Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya Micheweni Hamadi Mbwana Shehe amewataka wanafunzi wanaomaliza masomo yao ya walimu ngazi ya cheti na diploma katika Chuo cha Kiislamu Kiuyu kutumia taaluma zao walizozipata katika sehemu zao za ufundishaji. Ameyasema hayo alipokuwa akifunga mafunzo ya siku 5 ya utayarishaji wa vifaa vya kufundishia kwa walimu yaliyoandaliwa na chuo hicho cha Kiislamu Pemba kwa lengo la kuwapatia mbinu za kufundishia. Amesema kuwa endapo elimu hiyo walioipata wakiitumia ipasavyo katika maskuli mbalimbali italeta tija katika sekta ya elimu, kwani Zanzibar bado ina uhitaji wa walimu.
Ya Pemba nzima kama mlivyosema. Kwa hiyo ni imani yangu kama alivyosema mwalimu, mafunzo haya yatafika kwa uharaka zaidi na kwa muda mfupi na tija itapatikana. Lakini katika hili pia na mie nitoe nasaha sana kwa walimu kwamba walimu mnaenda, walimu tarajiwa mnaenda huko katika maeneo, mmepewa taaluma na taaluma mnaenda nayo huko, lakini tuchukue ule ujumbe uliomo kama alivyosema mwalimu, basi ili watu waweze kuufanyia kazi. Nimeona majiko ambayo pengine anaweza akatumia kuni chache kwa ajili ya kutengeneza mkaa, kwa kutumia mkaa mchache ambao ungeweza pia, kama tutatumia mkaa mwingi tunaweza tukatumia miti mingi, tukakata miti mingi, na kama tutaikata miti basi tukaharibu mazingira.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Mkasha Sharif Hamad amesema kuwa malengo yao ya chuo hicho ni kutoa ufanisi wa ufundishaji kwa kutumia vifaa hivyo, huku msaidizi mkuu wa chuo taaluma wa chuo hicho Mariam Hamid Said akibainisha kilichowafanya kuwapa mafunzo hayo.
Rasmi, vijana unaowaona hapa ni vijana ambao wanatoka katika maskuli mbalimbali au maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba. Karibu niseme kwamba hakuna eneo lolote la Pemba ambapo halina mshiriki wake hapa. Kwa hiyo ina maana ni kusema kwamba watakapohitimu hawa katika mafunzo haya, baadaye wakapata ajira ya kufundisha kwenye sehemu zao, basi ni kwamba faida hii ya mafunzo haya itakuwa imeenea Pemba nzima.
Hasa ni kuwataka walimu wawe wabunifu, lakini pia wawe wanatumia vifaa mbalimbali vinavyoweza kuleta ufahamu wa karibu kwa wanafunzi, ambavyo ni vivutio vinavyowafanya wanafunzi wapende masomo, hasa wale wanafunzi wadogo wapende masomo yao vizuri na wafahamu haraka, na pia kumpunguzia matumizi makubwa ya nguvu mwalimu. Badala ya kutumia nguvu kubwa ya sauti kufundisha, lakini sasa atafahamika kiurahisi kwa vifaa hivi atakapovitumia.
Kwa taarifa za ukweli na uhakika, angalia channel yetu ya Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.